Topic namba 104. Utekelezaji wa kimkakati wa GCV kujenga muungano wa sekta kwa ajili ya mtandao wa Pi. Mnamo tarehe 28 Juni mwaka 2025, hatua ya kihistoria ilichukuliwa. Muungano wa sekta ya GCV nchini China ulianzishwa rasmi. Hii ni mwendelezo wa hatua madhubuti zilizochukuliwa na Ufilipino, ambao walianza kuunda muungano wao mwaka uliopita, na Thailand, ambako jamii ya GCV ilifanikiwa kuzindua Merchants Alliance, muungano wa wafanyabiashara. Mimi binafsi nilianza kupendekeza malipo ya sehemu kwa kutumia Pi tangu mwaka 2022. Wakati huo wazo hilo halikukubalika kirahisi miongoni mwa pioneers. Lakini tangu Pi 2 Day mwaka uliopita, nimepata msaada mkubwa kutoka kwa timu ya kimataifa ya GCV, hasa Bill Umari ambaye alisimamia utekelezaji wa wazo hili katika jamii ya GCV ya Ufilipino. Hii ndiyo mikakati yangu kwa ajili ya uimara wa Pi na GCV na kwa ajili ya kufanikisha usambazaji mkubwa wa Pi kwa haraka na mafanikio. Kwa nini tunapaswa kuanza kuunda misingi ya sekta na wafanyabiashara sasa ili kufanikisha kwa vitendo thamani ya GCV, Global Consensus Value, na kuiandaa Pi Network kwa ajili ya kupokelewa kwa wingi na jamii ya kimataifa? Tunapaswa kupitia hatua tatu za kiasili za mabadiliko. Hatua ya kwanza: utambuzi wa GCV na wengi wa watumiaji. Kama vile binadamu wa kale walivyokubaliana kutumia magamba ya baharini kama pesa, siku hizi tunashuhudia watumiaji wa mwanzo kutoka maeneo mbalimbali duniani wakitambua na kukubali GCV kama msingi wa kuthaminisha sarafu ya Pi. Hii ni kuhusu imani ya pamoja na makubaliano ya pamoja kuhusu thamani ya Pi. Hatua ya pili: elimu na uanzishaji wa mfumo wa ekolojia. Katika hatua hii, watumiaji wa mwanzo wanapata uelewa wa kina kuhusu kwa nini GCV ni muhimu sana. Wanaanza kufanya biashara ya kubadilishana bidhaa kwa kutumia GCV na hivyo kuanzisha data halisi za miamala kwenye blockchain ya Pi. Miamala hii itasaidia kufundisha algorithms na kuweka msingi wa thamani ya GCV ndani ya mfumo wa Pi kwa misingi ya kisayansi ya kikanuni, ambayo itatekelezwa rasmi mara tu Pi itakapoingia katika Open Mainnet. Hatua ya tatu, uundaji wa miungano ya sekta na wafanyabiashara. Na hapa ndipo tulipo sasa. Kusubiri hadi Open Mainnet ili kuanza kupunguza utegemezi kwa fedha za kawaida ni kuchelewa. Lazima tuanze sasa hivi, hata tukiwa bado kwenye mainnet iliyofungwa, kwa kuunda njia za matumizi ya Pi katika maisha ya kila siku, offline adoption pathways. Tumia mfumo wa malipo ya sehemu kwa Pi na sehemu kwa fedha za kawaida. Fedha za kawaida zinaweza kutumika kufidia gharama za msingi, kodi au faida ndogo tu. Pi yenye thamani ya GCV inaweza kuongeza nguvu ya ununuzi na kuhimiza mzunguko zaidi wa matumizi. Muungano huu ni ushirikiano wa kibiashara kati ya biashara na biashara nyingine, ulioundwa ili kuruhusu Pi kutumika kwa uhuru bila kutegemea mifumo ya fedha ya kawaida baada ya mainnet kufunguliwa. Majibu kwa janga la kudorora kwa uchumi duniani. Stagflation. Kwa sasa, hali ya uchumi duniani si nzuri. Zaidi ya kampuni 2069 zimetangaza kufukuza wafanyakazi kwa wingi tangu Januari 2025. Hata makampuni makubwa kama Meta, Google na Intel yanapitia wakati mgumu. Mashirika ya serikali nchini Marekani yameripoti zaidi ya wafanyakazi 150,000 wa shirikisho kufutwa kazi ndani ya miezi miwili pekee. Hali hii inajulikana kama stagflation, yaani mchanganyiko wa mfumuko wa bei, yaani bei kupanda huku uchumi ukiwa umetetereka na ajira zikikosekana. Kwa lugha ya Kichina, hali hii huitwa dang, ikimaanisha kudorora kwa uchumi pamoja na kupanda kwa bei. Zana za kiuchumi za zamani zimepoteza ufanisi. Watu hawawezi kupata kazi, gharama za maisha zinaendelea kupanda kila siku, biashara zinajifunga, jamii zinapata mateso. Muungano wa viwanda wa GCV, suluhisho la kivitendo. Muungano wa viwanda na wafanyabiashara wa GCV ni njia halisi ya kutoka katika hali hii. Unasaidia biashara kuvutia wateja kupitia bei nafuu kwa kutumia GCV. Unahakikisha biashara zinapata faida ndogo lakini thabiti kupitia malipo ya mchanganyiko wa fiat na Pi. Unahamasisha matumizi kwa kutoa chaguo mbalimbali na kujenga imani juu ya Pi. Unaunda mfumo ambapo wafanyabiashara na watoa huduma wanaokubali Pi ya GCV wanapata faida ya ushindani, huku wale wasiokubali wakibaki nyuma. Muungano huu unaweza kuokoa biashara zinazokaribia kufilisika wakati wa stagflation. Wito wa kuchukua hatua, kuwa kiongozi katika nchi yako. Tusisubiri mainnet kufunguliwa. Tuchukue uongozi sasa. Pioneers, jiungeni na kuandaa muungano wa ndani katika maeneo yenu. Kwa pamoja, tunaweza kujenga uchumi wa kweli unaoendeshwa na watu wenyewe, ukijikita katika Pi yenye thamani ya GCV. Tuitumie kwa hekima, mkakati na mshikamano.
Kumbuka, kabla ya kuchukua hatua yoyote, tafadhali hakikisha unazingatia sheria za nchi yako.